Watu wa Machakos, get this from me. The next governor wa Machakos 2027. Machakos people, the next governor wa Machakos 2027.
Kwani umelipwa? Umelipwa?
Usini disrupt, please, please. I'm reading results. When you're reading results, please not disturb us, please.
Manu umechotewa ngapi?
The next governor of Machakos County 2027 is none other than Her Excellency Wavinya Ndeti. Take it or leave it. Done. All right, another new episode from the Team Show. We, wiki si imekuwa na mambo mingi. Hey. Ina imekuwa na mambo ya pop, imekuwa na mambo ya sijui Machakos Quiver Experience, IEBC.
IEBC.
Watu hata hawajui mambo ya IEBC, hata utawaambia baadaye. Lakini Catholic wameshine hii wiki. We, sijui status o.
Status. Oh, we have new pop.
Hey, Facebook, TikTok, sijui nini, white smoke, lakini black zilitoka mara mbili, so
White smoke. Huh? Zilitoka mara twice. Ni kama ilikuwa ngumu hiyo election.
we, hiyo kitu inaendangaje?
Ilikuwa tough.
Anyway, acha tutaichambua kidogo. So karibu sana, this is the Team Show and my name is Emmanuel Masaku.
And I am Mercy Mativo.
Karibu sana, and a very big thank you to Phreatic Aqua Solutions Limited for always keeping and making this possible. Thank you to Aquafina Crystal Clear for always bringing us drinking water hapa ofisini, ikuwe ni nyumbani. If you have such a need, you can always reach them out. Na vile mimi hukuambia every time, Phreatic Aqua Solutions, this is the leading company when it comes to borehole drilling, borehole equipping, green energy ama what we call solar energy, na mambo ya swimming pools in Kenya, Africa and beyond. Wacha tuanze na mambo ya Machakos.
Hapa nyumbani. Charity begins at home.
Mbona mukaletewa Quiver mukaikataa?
Unajua, si hatukukata. Kwanza pombe pale ilikuwa expensive.
Oh, unakunywanga? Oh. Masi unakunywa pombe? Okay.
Wanasema ilikuwa expensive. Alafu maybe walikuja na trend ya Nairobi. We partying like Nairobi.
Mimi unajua sasa inasemekananga ni jogoo wa mjini hawiki mashambani.
Wakafika mashinani.
Sasa ni kama waliamua wao wakuje kuwika mashambani. That was very wrong. And by the way, if you're planning any event, hiyo nayo ni kitu nimecheki.
Hey, involve watu wa huku.
Hey, kama unaenda Machakos, please.
Tafutana na watu wenye wako ground, wakwambie vile kunaendaga.
Tafuta na watu kwanza rafiki yetu MC Ndama alikuwa kwa posta na hakuperform.
Okay.
Tunafaa tumtafute by the.
Mbona kuperform by the way?
Tunafaa tumtafute atupe hiyo story, na
Juu mi poster nilipata ilikuwa ndama hapo. Kwa like.
labda hiyo kitu ndio maana ilianguka. Lakini nasikia mnaletewa ingine.
Kwa hivyo. Aye, tunangoja Smanofest pale tarehe 31st.
We. So tarehe 31st Mercy hapatikani, that's a deal done.
Niko off, niko leave.
Mercy ako off, nitakuwa kwa show peke yangu, msiniulize ako wapi, but
Nitakuwa leave. At least nimepewa ruhusa.
all right. Catholic wakaamua kwa mtandao hakuna kitu ingine tunajua.
Anaitwa Leo. Anaitwa Leo. Hey,
Wewe congratulations Pope Leo the 14th.
lakini kadho na nini zao, they are very strict, eh?
They are very strict and serious. Eh?
And serious.
Uliona wale ni watu wangapi walikuwa kwa hiyo sherehe bana?
Wengi, wengi, wengi. Don't joke with Catholics.
We.
Huh?
If you need, by the way, so now I understand kwa nini watu wa siasa wanapenda kanisa, especially Catholic, especially AIC, especially Deliverance, especially
Hatari. But I think Catholic ndo ilikuwa ya kwanza, ndio makanisa huko mwanzoni. I think, I really don't know, sina exact information, but I think ndio ilikuwa church ya kwanza ndio AIC waingie.
oh, hiyo tutatafuta Reverend Nick atupe info. We, me I looked at congregation yenye ilikuwa hapo, nikajiambia kitu moja.
Huh?
If these people were told to vote for Emmanuel to be the president of, ngoja nimalize hiyo statement.
Watu anakuwa asubuhi.
Did you hear the word Emmanuel kwa hiyo statement ya the president of the US?
Sasa hapo shida ndio iko hapo kwa Emmanuel. Hatuwezi tafuta jina ingine.
Honestly speaking, hao watu wakiambiwa na the Pope Leo the 14th, we are voting for Emmanuel Masaku is the president of the United States of America.
Unataka kuingia kwa siasa ama unataka kuwa popular?
No, tunapeana example. Tunataka kupeana example.
Ama unataka ujipate tu pale top?
But we, hao watu walikuwa wengi.
Walikuwa wengi.
And a very big congratulations to Pope Leo the 14th, manze. That was a big milestone.
Status zina expire hivi zikiupdateiwa tena.
Hata yani, hata udhani zina expire because the same person mwenye alikuwa amepost mambo ya Pope anaendeleza, so hata ujui zina expire.
White smoke. Yeah.
We, congratulations manze.
Noma.
Lakini watu kuna kitu hawajui.
Nini hiyo?
Wakenya wenzangu, sahii tuko na IEBC. We
At least hey, imetake long. Imetake long. Watu wamesumbuka.
watu hawajui.
Wanasiasa wamesumbuka. Kuna ward iko hapa tu imemaliza almost ni 2 years ama kama ina ni MP ama ni MCA. Juu hakuna IEBC.
2 years.
Yes.
Sasa siwaambie Wakenya chama ni nani? Unajua hata hawajui.
Ni masaa ya kupiga siasa. Hiyo mwaka mmoja mwenye anaitisha kura hiyo area bana ingia sasa. Akule hiyo do.
Nani anajua chairman wa IEBC anaitwaje? Wakenya, mnajua? Hamjui.
Juu unajua kwa nini hawajui?
Lakini Catholic walituonyesha.
Juu news jana zilikuwa za Pope.
We, mimi niliwatch news tangu zianze sijui 30 40 minutes bado after tunaangalia mambo ya Pope.
Bana, Pope ali outshine news za country. Tukasahau kuna kitu Prezo alifanya. Au usicheze na Urezo.
Na by the way, unajua ndio ukuwe Pope unafaa kupitia nini gani?
Sasa hiyo mambo sijui juu mimi ni mtu wa IIC.
Kwani IC,
Mi najua pasi akikuwa reverend anaanzanga wapi. Mi kadho sijui.
kwani ndio mtu kwenu mko na bishop ama archbishop ama ni kuna bishop?
Kuna bishop.
So ndio akuwe bishop alipitia wapi?
Si alianza huku chini.
Chini ni wapi?
We ingiana tu na wazee wa kanisa kwa mtu wa church kwanza.
Me I think, okay, mi si mkadho, but I think sijui kuna kuanga na brothers.
Ingia Bible college.
By the way, inaanzanga brother.
Sasa si ungoje nikumalizie. Unaingia Bible school, unaanza pasi. Sasa we tia bidii upromotiwe.
Kadho, me I think sijui, but maybe kwa comments watatuambia.
Unaanza kuwa priest. I don't know.
No, unaanzanga kuna brothers. Unaanza kama brother. Unaona the same way kuna sisters.
Hapana. Hapana. I think kwa kadho kuna ile kategoria kama umeingia pale training unaingia kama brother, na kama umeingia pale training umeingia kama priest.
Kama sister. Oh, unaweza ingia kama brother.
Me I know, yeah, hiyo ndio idea niko nayo. Kama we ni brother utakaga tu hapo kwa brother if I'm not wrong.
But see, I think ndio kuje kukua nani father, lazima upitie brotherhood.
Mimi sijui.
By the way, kwani brothers wanaoa?
Hiyo si ni career.
Brothers wanaoa?
Hiyo si ni career.
Ai, mi hii ni calling kwa sababu unajua watu bana wawangi.
Kuna calling na kuna ni calling.
Dragon Motor testing. Wah!
Hiyo imeanguka. Bana si uokote.
No problem. Hii I think ni calling. Unajua mafadha huwa hawaoi bana.
But siku hizi si hiyo kadha wamekatana, kuna wale mapriest wanaoa na kuna wale sasa I
By the way, the former pope alikubali
think sahi Catholic ni mbili. Sijui hiyo ingine vile inaitwa, na kuna sasa yenye they don't marry.
wacha hiyo tuachie hapo. Me
Anyway, tuambieni kwa comment.
I thought unaanzanga brother, unakuwa father, unaenda sasa unakuwa bishop,
I don't know.
and then sasa ndio ukuje kukua pope. Anyway, watu watatuambia.
Wacha watu watuchanure.
IEBC chama ni nani?
Erastus. Sijui HLNH whatever. Sijui.
Wakenya hawajui.
Bora najua ni Erastus.
Wakenya hawajui tuko na chairman.
Bora hey. At least sahii tunaweza, sahii wenye hawana kura wanafaa kuchukua, waanze registration.
Guy, wachana kwanza ukisema hiyo mambo ya wanasiasa, unajua leo president amepea magavana magari.
Bana, nimeona kwa news.
Magari za kusurvey mambo ya disease surveillance vehicles.
Bana, na ni kali. Lakini nikuulize, wanapeana for hizo 47 counties, si ndio?
Uliza. Kila county imepewa gari.
Moja.
Sijui ni moja ama I think moja.
Kukuwe na crisis tatu kwa county moja.
No, sio moja hii.
Tutataka aje na hii gari moja?
No, by the way, unajua hii
Na zote ni serious, tutataka aje na hiyo gari How is the vehicle going to help the nini?
no, hii by the way, hii gari ina survey, inakuja inajua for example kama ni Machakos County, Kuna hiyo time kulikuwa mambo ya malocust. Inaenda inajua mambo ya malocust imeanza wapi. We zilifika kwenu?
Yeah, zilifika.
Hazikufika, zilipitia.
Zilipita. Ai,
Zikafinya chakula na zikaishia.
zikaenda.
So hizi madinga zinaenda zikisurvey. Wanajua Machakos kwenu ni wapi?
Awe wachana na kwetu.
Kwenu ni wapi?
Awe ni nyumbani.
Zinakuja zinajua Machakos town kuna cholera. Imeanza outbreak ya cholera. Cholera, cholera, whichever the case. Inaanza inajua kuna outbreak ya hii type of disease.
Yeah.
So inaimanage before it spread. Mimi so swali yangu ni kwa hizi madinga, so kutakuanga na mascientist ama ni dereva ama ni
Mi sielewi, mi niko clueless na hizi magari bana.
because it means kama kuna driver ama driver amelearn mambo ya science, anajua kunini kufuata hizo kujua disease fulani nini, ama kwa hiyo gari kuna driver, kuna daktari, kuna msee scientist, kuna
Kuna dawa.
okay.
Mi niko clueless.
So that means hapo kuna sijui ni sasa ni new employment imecreatiwa ama ni wal eh?
Ah, uongo. Ah, uongo.
But that should be a new employment.
Why?
Jesus Christ. So, I mean,
Si kwa hiyo department ya health kuna watu wa field already.
si hao walikuwa na kazi yao.
Ha, kuna mtu ako hapo wa hiyo kazi yake ni field. Hiyo ndio gari analetewa. If I'm not wrong.
Haya, hapana, mi nimesomea mambo ya surveillance. Disease surveillance nimesomea. So what we do, I now apply. Najua kuna kazi, kuna mnipe basi hiyo ya driver basi tumalize hiyo kesi.
You and who? Omba kazi vizuri.
Ah, si nimeomba kazi, nimeomba. Kamba Festival is coming this Saturday.
Hapo hapo tomorrow. Ni kesho, ni kesho. Unafika?
Mi niko ndani.
Ah, sawa, tupatane.
Mi niko we najua hujalipa.
Nitalipa. Hata kama
We na sasa una mutu, utaendaje?
kwangu kuna news, kuna white smoke.
Guys, you need to eh?
Wewe wacha. Kesho Kamba Festival.
Ah, ngoja, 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 ngoja. Ngoja.
We are doing the thing. Eh? Ama si hivyo. Eh, ni gani?
Tupe story. White smoke.
White smoke ilionekana huko. Huko ni Vatican ama kunaitwa aje?
Ah, ngoja, ngoja, wachana na white smoke ya Vatican.
Hakuna white smoke iko mahali.
Kuna mtu ameingia box.
Mimi ndio namkatia. Ama amekuaga.
Oh, tulimshtua. Alisikia kuna
Amekuaga, yuko, yupo. Yupo. Ni nini unajifanya kushangaa?
So wewe umekuwa umenipungisha tu makona, makona, makona na unajua kuna mtu.
Tunaomba ile 10K ikuje.
Wewe 10K imeenda. Mimi itabidi nimwambie tu nitumiwe basi nifinye hiyo kitu. Sasa Masi, hapo nyuma kidogo tukapiga episode ya wanaume wameoa.
We.
Hey.
We.
We! Mulisikia hiyo mchana ya wanaume wameoa?
We.
Hey. Hebu acha tuone ma comments vile watu
Ilikuwa men's garage.
ilikuwa men's garage. We. Ulisikia hizo ma comments?
Comments. Comment section. Waliweza.
Hey.
Eh?
Dr. J alisema ati when we get married please repeat the episode. Huyu naye amechelewa. Dr. J, wewe ulichelewa kitambo. Unafaa kuwa na mtu kwa nyumba na watoto.
Hakuna kuchelewa.
Harakisha ba. Wewe usiweke watu kwa box yako yenye uko ndani. Watu walisha songa mbele. Jerry anasema I'm MKSU Generals. Hey, big up watu wa Machakos University, yani wase tulisoma pamoja.
Jambia akasema huyo wa Tanzania mwambie arudi kwa huku ni Kenya bana. Huku ni Kenya. Watu wako na makasiriko.
Alisema kuna makaribisho special ya
Ati kule wa Tanzania.
By the way, ni msemo gani alikubamba kwa hao wasee wote?
Huyu wa sisi wa Tanzania kwa wale wa Tanzania sijui kwa kikaribishwa kuna mapokelezi wala chakula cha hey!
Kuna mapokelezi.
Ai, noma.
Wase wawili wakanibamba. Jamaa wa pili alisema, akishafika home apate welcome note.
Well, tutaandika notes ngapi?
Eh? Kutakuwa na
Alafu mwingine anaitwa Guy akasema welcoming depends on the size of the shopping bag you brought.
Asi shopping tunafanyanga ya mwezi.
Kuna utu tudogo tudogo twa katikati ya wiki.
Hapana, shopping ni ya mwezi. Tukimalizana kwa mwezi si lazima nikuje na shopping kwa nyumba. Nyinyi naye mna mambo mingi sana.
Kuna vitu zoisha katikati ya mwezi.
Hapana, tu shopping ni ya mwezi. Tukifanya shopping ya mwezi, sasa mwezi unaisha aje
So unataka kuniambia ukibuy mkate end month, tutakula hiyo mkate mwezi mzima?
Sasa mambo ya breakfast hiyo ni ya wamama. Reti EM anasema ebu amsheni hawa.
Kuna mwingine hapa amesema hii yake ni valid. Keshi, I'm a woman and I also need a man to welcome me. Like,
Sasa mkifika mbele yetu tutafanya aje?
okay.
Si tunawakaribisha kwa bed tukiingia mapema mbele yenu.
Mwingine akasema Wayoa Edith.
Ehe.
Sasa mkiulizwa how was your day, unasema fine. Unataka kesho niulize tena? I used 4 words, you respond with one.
Si ndio labda itakuwa fa.
Siulizi tena. Yeah. Ni hivyo.
Reti yeye anasema hebu amsheni ya hiyo tulikuwa tumesoma. Lilian anasema any Kikuyu ladies.
Hapo hapo nao. Ni kama Wakikuyu wanakuanga noma.
Najua Wakikuyu hata hawawezi elewa hii story sahi. Wanashangaa hata. We.
Okay.
Fantastic Fanta anasema logags very realistic, we all need.
Very, yeah. Mwingine hapa Line leo, afadhali nyinyi mnajua what you like.
Lakini si ni vizuri kujiongea, si nyinyi mjiongee. Kwanza nyinyi mnasemanga sijui attention, sijui money, sijui time, sijui gifts, sijui nini. Si tukiitisha kukukaribisha nyumbani kuna shida. Mshindwe.
Sina comment, sitabonga sahi.
Achenga anasema huyo wa pili amshwe kwa ndoto. Nilisikia yule mwingine alisema tuko in honeymoon state.
Nani, see what belongs to you.
Shiwa vile.
Bandera.
We. Noma sana. We.
We enyewe.
Chichi anasema dawa ya mende panya kunguni karibu customer.
Yeah. Hapa kuna mmoja anasema tuweke version ya women next time.
By the way, hiyo ina come through by the way. Na sijui sasa simtanikubali ni host basi.
Ina make sense. Wewe utaka behind the scene.
Kuna siwezi kaa mbali.
Si wewe ulihost ya men.
Si ndio, lakini si ni request.
It's my turn. Tutajua.
Si ni request ndio niulize maswali moja mbili.
Tutakaa kwa committee tujue.
Ni afadhali hiyo siku tusishoot basi. By the way, for the ladies, something is coming for you. Mkuje mjibu hawa wanaume. Mnasema wamelala waamshwe kwa ndoto. Mtakuja mtuambie na nyinyi mnapenda aje. So anytime, that is very very soon actually.
Tina akasema si hata nyinyi mmesikia Mluya bora tu food. Mluya naye aliweza, aliharibu ndi bora food.
Alisema bora yeye ameshiba kwa
Bora yeye ameshiba, kwa tu sawa.
We! Habiba anasema mlima babes kuje. Watu wa mlima ni kama waradi story.
Ayo na wapendi ujinga.
Ama wao ni biashara tu. Evelyn hadi wa Kikuyu.
Tusiwatoanisha. Alafu unajua sasa vile hizi watu walikuwa wanaongea welcoming not, sijui natakanga nikifika nifanyiwe. So I think kuna hapa amesema our wives zao ni stay at home.
Lakini wife ni wife, whether stay at home ama working.
Like unajua wewe una expect ni ukikuja ni ku welcome and whatever.
Yes.
What if nimechelewa job?
No, haina shida, is very understandable, but pia ukiingia uni
So yeah, understanding yake na vile walikuwa wanaji-explain kwake ilikuja ni kama these people, yeah.
No, wife ni wife, whether working or housewife.
Bora hizo welcoming in.
Makaribisho ni ile ile. The Mint House anasema, have they tried staying with their mothers?
Noma. We.
Noma sana.
Haya, huyu hapa amesema Nyambura Kariuki. Kuna hawa na kuna ule wangu. Kazi ni kunipoint na sigara. We. We.
Call to action. Siga na ina call to action.
Noma.
Ati chukueni udongo mjiumbie mabibi. We, huyu ameingia vibaya Pixie.
Noma.
Pixie, wanawake wako wanajua kunyenyekea. Jeff, tropical maji soda baridi.
Haya, tested.
We.
All I hear is you want free therapist, stress reliever, and cooks. In today's world, the women are also working. How is she expected to do all this?
Tumesema whether working or nini ni same.
Honeymoon states.
She what belongs to you.
See what belongs to you.
Hebu wake up guys, it's 2025. Yes, it's 2025 na watu wanajibamba.
Hey, bana. Comments ni mingi.
Hilary anasema, wow, I love when men come together and pour out their hearts, talk and socialize. It's an amazing workshop. Asante sana Hilary. You will be seeing more of this from Men's Garage.
Mariana akasema nikaa kwa kina ndoa huku poa, si ndio?
Wewe utuambie.
Nini?
Wewe uko ndani ama uko nje?
Nini?
Ndani ya ndoa. Ama uju, yako naye inakona mashida. Robi anasema unapokeaje mtu vizuri hivyo na ameacha choni ya beans?
Ameacha chwani. Chwani 50.
But si ashafanya shopping ya mwezi, so hata 50 ni advantage. Ni hiyo ni Lulu anasema long hug, how was your day and something to eat?
Hey.
100% very realistic. That's very true, yeah. But have you ever noticed wanaume hawapendi mambo mingi?
Haya. Haya, hawapendi.
Eh?
Hawapendi.
Haujui, nakwambia.
Hawapendi.
Hii mambo ya kelele kelele mingi hatupendi.
Hawapendi. Najua hawapendi. Hawapendi kelele.
I'll go for the long hugs. It's actually healing everything.
Miss Hiyo, there's work and there's food.
Yeah.
Ule wa welcoming note.
We, alisema there is water and there is food. Which one would you like to start with? We, taanza na chakula.
Lakini nikuulize, huyu jamaa alikuwa anasema, huyu alikuwa anasema anafanya na nduthi.
Uliza.
Alisema hiyo kwanza ikihappenia kwa mlango, hiyo usikia fiti. Nini wapen kwa mlango?
Hizo ni vitu za watu wameoa. Wachana na mambo ya watu wameoa.
Si hao wengine walikuwa details. Mbona huwa hakupeana details?
Si ndio, hizo ni vitu zake na mke wake.
Ah, ni sawa tu.
Teams anasema huyo wa pili vile anakaa innocent.
Hatari.
Hiyo naye ni noma sasa.
Mumeulizwa umetoka country gani na Alice?
We, si nani wa Kenya, Wakamba. Abigail anasema mniite mkifikia ladies. Tutakuita Abi, kaa rada, unaweza DM.
Mumesikia Sheradi anasema mmesikia wamama wote ikianza na mimi. Hapa wanamwangalia kama macho, kama namwangalia na macho kama TV.
Shisha anasema I love this next episode.
Jicho tu.
I love when men speak their mind and how they like to be treated. True, yeah.
Yeah. Yes.
We.
And who welcomes the women?
Si watoto.
Wow. Na maid. House manager.
Yes, ndio, ndio, na gate man.
Okay.
Ndio.
Na nini ingine?
It depends on pocket, sorry. Mkono mtupu wa ulambwi.
Kuna madamu hapa amesema kwendeni huko na hizo mamaik zenu za takataka. Ile ni challenge ya anaitwa aje? Pastor Ng'ang'a.
We. Na kuna mwingine Trudy anauliza na kama mna work pamoja.
Sasa kama mna work pamoja.
Mambo ya kazi na mambo ya nyumbani ni tofauti. Wachana na mambo ya kazi. Hapa tunaongelelea mambo ya ndoa. Miss Lynn anasema good job team. Asante sana Miss Lynn.
Comments ni mingi.
We, comments ni mingi by the way. Watu walipenda sana hii mambo ya wazee.
Waliongea.
That was very very
Kabui ati welcome home my brother, are you sure? Elewa na mimi. Are you sure? Are you sure you are home? Are you sure you are welcomed?
We, let me tell you Maina.
Alafu mwingine akasema anaitwa Sifa. Na mnaeleza mambo mnataka mbinguni ama ni huku tu? Jue endeni tu Uganda.
Mambo tunaitaka hapa, sio mambo ya mbinguni ni tofauti. Unajua huko nyumba zitakuwa za dhahabu, nasikianga hivyo.
Eh.
So mambo ya mbinguni hiyo nayo ni tofauti kidogo.
Eh.
Hiyo itakuwa noma mtu wangu.
Bri, huyo Luya man ako na mtu, naulizia chef fulani.
Ah, huyo ameenda bana. Huyo ni mwanaume ameoa bana.
Ah, huyo ashaenda kitambo.
Huyo naye alienda kitambo.
Kitambo sana.
Kitambo sana. We.
Noma.
Manze, thanks so much for always coming back to the show. Yani, asanteni sana kutufollow, asanteni sana kucomment, comment zenu ndio zinatu keep going.
Yeah.
Hey, this is the team show manze. Hapa ndio unapata udaku wa kila namna. Hapa this is where we talk matters business, matters marriage, matters relationships, matters faith. Anything you need to share, whether your story, love story, business, nini, you can always reach out. But I want to welcome you by the way pale YouTube. Tuko na YouTube channel yetu inajiita The Team Show.
Yeah.
Wewe umesubscribe?
Ai, kitambo.
Unajua mabeshte siku hizi wanakuambianga hiyo kitu nimeona, lakini unamshika simu yake hata haja subscribe.
Kitambo. Hiyo kitu nimeona. Ah, yeah.
Hebu finya hiyo subscribe button na hiyo bell. Anything tuna post, hiyo anything tuna post you'll always be updated.
Ring the bell.
Na next week ni kumoto mambo ya siasa sasa hapa.
Kabisa. Ni hatari. Noma.
We.
We are cooking. We are cooking. Wachana na mimi. Wachana na mimi.
Mimi sina mambo yako tulimaliza. Umeniambia ulipata mtu amekubali vile tumemuosha, amejua utatumiwa 10,000 lakini achukue jukumu.
Oh. Nini? Wewe wacha.
Asipo
Wewe wacha. Si unyamaze.
watu wa Machakos,
Masako people.
get this from me. Shh.
Moment of silence.
Watu wa Machakos, get this from me. The next governor wa Machakos 2027. Machakos people, the next governor wa Machakos 2027.
Kwani umelipwa? Umelipwa?
Usini disrupt, please, please. I'm reading results. When you're reading results, please not disturb us, please.
Manu umechotewa ngapi?
The next governor of Machakos County 2027 is none other than Her Excellency Wavinya Ndeti. Take it or leave it. Done.